Unasimamishwa njiani. Unasimamishwa njiani, unabishana we, unajieleza. Unamwambia basi hebu uingiza kichwa humu ndani tuzungumze. Can you imagine? Askari polisi anaingiza bichwa lake hivi ndani. Ndani ya gari, hajui una nondo, hajui una nyundo, hajui una chochote. Anaingiza bichwa lake hivi, ndio mama, ndio. Unatafuta vijisenti unampa huyo, anaondoka. Jamani, nikamwambia nitakugonga nyundo, mbio katoka na mimi nikawasha gari nikaondoka. So kuna hayo ambayo yanatokea huko. Yanatokea huko. Labda kwa sababu tumechelewa kuwapeleka mafunzo, labda kwa sababu hawajahitimu vizuri. Na mara moja niliwahi kumuuliza IGP, hivi IGP kwenye mafunzo yenu kuna watu wanashindwa kozi kweli? Nikamwambia mbona wanaokwenda wote Moshi wanarudi na wengine najua kabisa hawa. Akaniambia kuna mafunzo wanarudi wanafaulu wote. Sasa unajiuliza wanafaulu wote hivi? Askari kabisa unamwambia ingiza kichwa ndani, naye askari anaingiza. So kuna hayo IGP, na mliofaulu hayo ndio yaliyoko huko nje. Nendeni muongee na wenzenu au muwasimamie vizuri jeshi letu lisipate tuhuma kwa watu. Lakini mambo haya ambayo hiyo mifano niliyoitoa ambayo mimi imenifika mimi na imenifika sikuwa mdogo, mkubwa mkubwa tu serikalini, lakini yanakufika sasa raia mnyonge wa kawaida huko chini yanamfika yepi? Na haya ndiyo mambo ambayo yanashusha imani ya raia kwa jeshi letu. Kwa naomba sana mfanye marekebisho.